You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well.
Mueleweni maana ya wokovu, mueleweni maana ya wokovu, mueleweni maana ya wokovu, maana yake ni kuwa mtakatifu. Maana yake sio kuimba sana, maana yake sio kucheza sana. Mueleweni maana ya wokovu, maana yake ni kuwa mtakatifu. Mueleweni maana ya wokovu, mueleweni maana ya wokovu, mueleweni maana ya wokovu, maana yake ni kuwa mtakatifu. Maana yake sio kuomba sana, maana yake sio kufunga sana. Mueleweni maana ya wokovu, maana yake ni kuwa mtakatifu. Mueleweni maana ya wokovu, mueleweni maana ya wokovu, mueleweni maana ya wokovu, maana yake ni kuwa mtakatifu. Mueleweni maana ya wokovu, mueleweni maana ya wokovu, mueleweni maana ya wokovu, maana yake ni kuwa mtakatifu. Mueleweni maana ya wokovu, mueleweni maana ya wokovu, mueleweni maana ya wokovu, maana yake ni kuwa mtakatifu. Mueleweni maana ya wokovu, mueleweni maana ya wokovu, mueleweni maana ya wokovu, maana yake ni kuwa mtakatifu. Mueleweni maana ya wokovu, mueleweni maana ya wokovu, mueleweni maana ya wokovu, maana yake ni kuwa mtakatifu. Mji ulio karibu wawalete punda waliofungwa. Yesu alipokuwa mji wa Yeriko, aliwaamrisha wafuasi wake waende mji ulio karibu, wawalete punda waliofungwa. Tumeamriwa naye Yesu Bwana, huko vijijini hata mtaani, tuwaweke huru wale waliofungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tumeamriwa naye Yesu Bwana, huko vijijini hata mtaani, tuwaweke huru wale waliofungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Baba, nakuomba ukiniwezesha, unitie mafuta yako Baba, nitapanda milima hata na mabonde, kuhubiri neno lako Bwana. Baba, nakuomba ukiniwezesha, unitie mafuta yako Baba, nitapanda milima hata na mabonde, kuhubiri neno lako Bwana. Tumeamriwa naye Yesu Bwana, huko vijijini hata mtaani, tuwaweke huru wale waliofungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tumeamriwa naye Yesu Bwana, huko vijijini hata mtaani, tuwaweke huru wale waliofungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho Mungu alilia uchungu akiwatazama wafuasi wake, minyororo za dhambi zimewazingira, siku zake Bwana zimetimia. Roho wake Mungu alilia uchungu akiwatazama wafuasi wake, minyororo za dhambi zimewazingira, siku zake Bwana zimetimia. Tumeamriwa naye Yesu.
Nebukadneza kashangaa, kawaita mawaziri, kauliza, je, hatukuwatupa watu watatu? Mbona sasa ninaona wako wanne? Ni nani huyo nimuonaye mtu wa nne ndani ya moto? Ni nani huyo nimuonaye mtu wa nne ndani ya moto? Naye ni nani atakaye washitaki wateule wa Mungu Yehova? Tena ni nani atakaye wahukumu wateule wa Mungu Yehova? Bali Mungu mwenyewe huwalinda, tena Mungu mwenyewe watetea. Bali Mungu mwenyewe huwalinda, tena Mungu mwenyewe watetea. Ni nani huyo nimuonaye mtu wa nne ndani ya moto? Ni nani huyo nimuonaye mtu wa nne ndani ya moto? Itakuwa kwako mtu wa Mungu ukijaribiwa na mwovu, Yesu atakuvumilia kwenye shida yako kukuponya. Itakuwa kwako mtu wa Mungu ukijaribiwa na mwovu, Yesu atakuja. Usihofu kwenye shida yako kukuponya. Watashangaa waliokushitaki, wataulizana imekuwaje? Watashangaa waliokutegea, wataulizana nani kamokoa? Watashangaa waliokushitaki, wataulizana imekuwaje? Watashangaa waliokutegea,
Kufua. Lazima Yesu atakusimamisha. Huko hapa hujaokoka, usiende hivyo ukarudi nyumbani. Umekuja kukutana na Yesu, karibu hapa mbele watakuombea, na kuanzia siku ya leo Yesu hatakuacha, ataenda kutembea na wewe, ataenda kukuokoa, ataenda kusimamisha yote yako ambayo yalikuwa yamepotea yanaenda kurudishwa. Natafuta mtu kama huyo ambaye uko hapa na umeguswa, umesema ya kwamba siku ya leo nimekutana na Yesu na sitarudi hivyo, nataka nipeane maisha yangu, Yesu achukue mzigo wangu. Mzigo umekuwa mzito, nimekuwa ni kama maiti, lakini siku ya leo nimefufuka. Natafuta mtu mmoja wawili kama hao. Kama wako, beba mkono na ukuje huku mbele. Kunaye yeyote hajaokoka na ameona kwamba siku ya leo lazima amrudie, lazima achukue maisha yake apeleke ndani ya Yesu, ili Yesu aanze kumshughulikia. Vile alikutana na maiti akafufua maiti, naye anaenda kufufua. Kuna mtu kama huyo ambaye hajaokoka? Moja, kuna mtu kama huyo? Usione haya ama usione aibu, wewe peke yako na maisha yako. Mimi sitakufuatilia kwako, jirani wako atajua shida yako. Wewe ndio unahangaika na shida yako, lakini unataka shida yako iishe. Vile wewe baba mjane shida yake iliisha wakati alipokutana na Yesu. Kuja tu hapa mbele. Kunaye mmoja, kunaye wa pili, kunaye mwingine. Kwa hivyo kama hakuna, Mungu amani na wabariki sana.
Tukae chini, tukae.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Oh, kumbe nasikia sauti imetoka kidogo. Mimi nina furaha kubwa kwa wale watu ambao walikuja nyumbani kwa ajili ya mkutano wa wiki. Nilifurahi sana. Nilifikiria pekee nimejenga kwa nyumba kubwa. Kumbe ni kadogo kwa watumishi wa Mungu. Walikuja wakajaa, nilikuwa na furaha kubwa. Wenye walikuja, Mungu awabariki. Ili mimi pia siku nyingine nilikuwa nakwenda kwa mkutano wa wiki siku nyingine, nilikuwa nikikuja kila wakati, sababu niliona watumishi wa Mungu, mimi sitaki, lakini wao walikuja wakajaa nyumba yangu. Kwa hivyo nawaombea mbarikiwe sana kwa majina nipate kunyongeza roho yao, mniombee ili mkienda mkutano wa katikati ya wiki ili pia mimi nisikose kuenda. Ni haya tu, mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mumeta namala Justin neni memano namsa Nyasaye olyali olwamani muno khulwekulo naye nende mukhole wange osekule omukhana wange natye waye obutekha. Nyasaye anyalia abakeni bange bole bilayi, khwahesana bilayi khandi khwasebulana bilayi. Omukhana yorere waye kulo nandisira twakhole bilayi. Tambira Nyasaye olyali muno obulire ako niko kange Nyasaye amukhese olyali.
Bwana asifiwe. Semeni haleluya. Haleluya. Mimi namshukuru Mungu kwa wale waliingia jana kwangu. Sikutarajia watakuja vile walikuja, lakini kwa neema ya Bwana mlikuja wengi na maombi yenu ikafanya kazi. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Christine.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ninaposimama hapa namshukuru Mungu, amekuwa mwaminifu juu ya maisha yangu. Hakika huyu Mungu amenipigania zaidi wa mno. Bwana asifiwe. Ninashukuru Mungu, hakika sikujua kama naweza hata kufika kanisani siku ya leo. Jana saa 12 nilipofika, nikitaka kuamka kwa malazi, nilidungwa na mkuki katika kifua changu mbele na nyuma, siamuki hata kushika mkono hata kuinuka tu shingo peke yake. Bwana asifiwe. Lakini nilipoombewa jana, nimeona mimi nimeamuka, nimekuja mpaka kanisani. Bwana asifiwe. Si lazima nitukuze Bwana. Maombi yenye mtumishi aliniombea jana nikimweleza kule mgonjwa, hakika nimeona mkono wa Bwana umenigusa. Usiku nimelala usingizi. Bwana asifiwe. Ni hayo tu, mbarikiwe. Kwa majina ni Kelemeni sana kweli, nimeokoka. Yesu ni Bwana.
Bwana, ninamshukuru Mungu ni kwa sababu amekuwa Mungu mwaminifu ndani ya maisha yangu. Kwa hakika wiki mbili karibu tatu huko nyuma mwili wangu haujakuwa na amani. Nilijikuta tu siku moja nikiamka asubuhi nikaanza nikiwa mzima, nikaomba, nikamaliza, nikaanza shughuli za usafi kwa boma. Kidogo tu nikaona kama nguvu zinaniishia tu, nikashindwa kuelewa ni nini, nikafikiria labda ni malaria, nikaenda hospitali, lakini tokea hapo kuna kitu kilikuja tu kikasimama kwa kifua tu. Kila wakati kinapogeuka unasikia tu nguvu zinakuishia.
Nimeendelea hivyo kwa huo muda wote, lakini tokea siku ya jana nilipotoka kwa mkutano wa jana hadi saa hizi niko mzima katika Bwana, na Bwana wa amani awabariki.
Mwisho ni siku za hatari, watu wengi wanavyojitenga na imani iliyo ya kweli. Aha. Ndugu yangu, ukumbuke ya kwamba unaishi katika siku za hatari. Sikiliza, sikiliza utakayo kuyatenda, ili ujione wewe pamoja na nduguzo. Sikia. Wengi wao wamsahau Mungu, wenye kiburi na kujipenda wenyewe, ni wasaliti wasiopenda kwao, huyo shetani ameteka mawazo yao. Wengi wao wamsahau Mungu, wenye kiburi na kujipenda wenyewe, ni wasaliti wasiopenda kwao, huyo shetani ameteka mawazo yao. Aha. Ndugu yangu, ukumbuke ya kwamba unaishi katika siku za hatari. Sikiliza, sikiliza utakayo kuyatenda, ili ujione wewe pamoja na nduguzo. Sikia. Leo Yesu aonya sikieni, mkaziache njia zisizo halali. Kumbukeni neno lisemalo, utavuna kile ulichokipanda. Leo Yesu aonya sikieni, mkaziache njia zisizo halali. Kumbukeni neno lisemalo, utavuna kile ulichokipanda. Aha. Ndugu yangu, ukumbuke ya kwamba unaishi katika siku za hatari. Sikiliza, sikiliza utakayo kuyatenda, ili ujione wewe pamoja na nduguzo. Sikia. Ndugu yangu, ukumbuke ya kwamba unaishi katika siku za hatari. Sikiliza, sikiliza utakayo kuyatenda, ili ujione wewe pamoja na nduguzo. Sikia. Dhambi yote nitendayo sio nitendayo, bali mwili wangu ndio utendayo dhambi. Naomba ewe Baba mwili wa kiroho, sababu ninaona naelekea kufa na hapa. Naomba ewe Baba mwili wa kiroho, sababu ninaona naelekea kufa na hapa. Dhambi hutamaa kuingia jehanamu, ndugu usikimbie tamaa za mwilini leo. Dhambi hutambaa kuingia jehanamu, ndugu usikimbie tamaa za mwilini leo. Naomba ewe Baba mwili wa kiroho, sababu ninaona naelekea kufa na hapa. Naomba ewe Baba mwili wa kiroho, sababu ninaona naelekea kufa na hapa. Baba yageuze mafikira yangu na viungo vyangu vikutii wewe Bwana. Baba yageuze mafikira yangu na viungo vyangu vikutii wewe Bwana. Naomba ewe Baba mwili wa kiroho, sababu ninaona naelekea kufa na hapa. Naomba ewe Baba mwili wa kiroho, sababu ninaona naelekea kufa na hapa. Naomba ewe Baba mwili wa kiroho, sababu ninaona naelekea kufa na hapa.
Pigia Sunday school makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Piga makofi kwa ajili ya Sunday school, kwa ajili ya Sunday school.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana Sunday school. Nashukuru Sunday school sana. Tuamke sasa, tuamke. Yesu amefika sasa, amefika. Pigie makofi wanapoondoka Sunday school. Kuna wimbo mwingine sasa unaona. Eh? Chukua nafasi yako. Kama ni takataka, chukua nafasi ukae chini, sababu imetimia sana wakati wa neno la Bwana, neno ambalo linajenga linafungua. Bwana asifiwe. Isaya mtumishi wa Mungu kusimama, anaposimama akupata kama kuna nafasi nzuri, nafasi ambayo yafaa upokee neno la Mungu. Bwana asifiwe. Mmefurahi? Mmefurahi? Punga mkono juu. Kama umefurahi, punga mkono juu namna hii. Bwana asifiwe. Kama kukaribisha mama, naye mama kukaribisha mtumishi wa Mungu kwa staili yenye mimi nitawapea. Bwana asifiwe. Ile na mambo yenye mmezoea, nataka niwapee staili fulani. Sukua mikono yako, sukua mikono namna hivi. Ukishasukua, yani unafanyia training kidogo. Ukishasukua namna hivi, alafu ukishachomoka nachukua kitambaa yako vizuri, alafu ndio nitasema nikiinama juu, nikishuka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, shuka, panda juu, ruka juu, pandisha kitambaa chako. Hata stand, kawaida hujui, hata stand. Kwa ni kawaida, wewe simama hivyo. Haya, sukua mikono, sukua mikono. Sukua mikono nikiendelea kuimba, natumai mjiandaa. Moto umewaka moto. Sukua mikono nikiendelea kuimba tafadhali, 5 minutes ama 2 minutes tumalize kazi. Moto umewaka moto. Oh, moto umewaka moto. Oh, moto wa injili moto. Oh, moto wa uponyaji moto. Oh, moto wa neema moto. Oh, shetani naye anainama, anainuka, anaona moto, anatoroka. Mapepo nayo yanainama, yanainuka, yanaona moto, yanatoroka. Shangwe na vigelegele. Haya, chukua hapo, peperusha, ngoja kidogo baba, ngoja kidogo, ngoja kidogo tu baba, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Nikisema moto nasema fire, nikisema fire nasema moto. Haya, peperusha kitambaa chako mbona niona? Haya, same time, same time, same time, same time. Fanya namna hivi kama kwa nyuma, fanya namna hivi. Nikisema fire nasema aje? Nasema fire, nasema moto. Fire! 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 Moto! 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 Moto!
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Imefika wakati mzuri wa kusikiza neno la Bwana ambalo mcha Mungu mzuri kuishi katika neno. Asifiwe sana. Maanake ulikataa dunia ukasema unamtumainia Mungu katika haki yako yote, ni yeye ndiye Bwana katika maisha yako. Asifiwe sana. Maanake ni Mungu anatenda, ni Mungu anaguza. Alipokuita yeye atafanya. Asifiwe sana. Mpe nafasi, Mungu anatawala, Mungu anaguza. Kwa hayo mtumishi, karibu tupende. Unaposikia Mungu amana.
Nyimbo mbili ya conference.
Nifanyeje nishinde ulimwengu?
Yeah.
Majaribu haya. Adui wengi wanaiwinda.
Ndani yake. Mungu Baba nisaidie. Fanyeje nishinde ulimwengu? Fanyeje nishinde ulimwengu? Majaribu mengi yamenisonga. Mungu Baba nisaidie. Fanyeje nishinde ulimwengu? Fanyeje nishinde ulimwengu? Majaribu mengi yamenisonga. Mungu Baba nisaidie. Yakifanya shauri pamoja na kutafakari ukatili. Mungu Baba nisaidie. Kamba ya mauti yanizunguka na mafuriko yantia hofu.
Sawa. Naenda sawa. Najua kila pepo naenda tu mahali kwa nne sita. Hata shida zako zitaenda tu.
Yakifanya shauri pamoja na kutafakari ukatili. Mungu Baba nisaidie. Kamba ya mauti yanizunguka na mafuriko yantia hofu.
Hawa pepo alikipiga aanze kwenda tu. Hata wachawi waanze kwenda tu polepole.
Mitego ya kuzimu yanikabili. Mungu Baba nisaidie. Fanyeje nishinde ulimwengu? Fanyeje nishinde ulimwengu? Majaribu mengi yamenisonga. Mungu Baba nisaidie. Fanyeje nishinde ulimwengu? Fanyeje nishinde ulimwengu? Majaribu mengi yamenisonga. Mungu Baba nisaidie. Tabu, hofu, tamaa mbaya, siwezi kuondoka mtaani. Mungu Baba nisaidie. Nyoka anataka kunimeza, mchana kutwa ananionea. Vita ukileta juu yangu. Mungu Baba nisaidie. Nyoka nafasi ya mji, tabu, hofu, tamaa mbaya, siwezi kuondoka mtaani. Mungu Baba nisaidie. Nyoka anataka kunimeza, mchana kutwa ananionea. Vita ukileta juu yangu. Mungu Baba nisaidie. Fanyeje nishinde ulimwengu? Fanyeje nishinde ulimwengu? Majaribu mengi yamenisonga. Mungu Baba nisaidie. Fanyeje nishinde ulimwengu? Fanyeje nishinde ulimwengu? Majaribu mengi yamenisonga. Mungu Baba nisaidie.
Hiyo hiyo. Hiyo kabisa. Akiweka baba atakuacha.
Ndio hiyo. Ulioshikana naye najua ule rafiki yako. Mpaka ikiwa pepo itakuacha. Hiyo nimepea kiti kidogo. Nimepata nusu ya kiti. Endelea tena. Na kuona hiyo.
Imani yangu juu yako Yesu. Na mambo yote
Sawa sasa.
hayatanitisha kamwe, ninaye oh, ninaye Yesu ndani ya moyo wangu.
Mpaka mtachukua ni
Imani yangu juu yako Yesu, na mambo yote ya dunia hii hayatanitisha kamwe, ninaye Yesu, oh, ninaye Yesu ndani ya moyo wangu. Ninaye Yesu ndani ya moyo wangu.
Pia.
Ninaye Bwana ndani ya moyo wangu.
Una Yesu ndani ya moyo wako. Hiyo pepo ni kutoka kwenda. Kila pepo ni hapa naye Yesu. Nyinyi mmechange iko sasa. Hata wenye wameandika wataona moja.
Nikajaribu yote ya dunia hii, nilipata ukatili tele, lakini kwake Yesu uzima tele. Nilijaribu dhambi sikuweza, nikajaribu yote ya dunia hii, nilipata ukatili tele, lakini kwake Yesu uzima tele.
Ehe. Yote ya dunia.
Ninaye Yesu ndani ya moyo wangu, ninaye Bwana ndani ya moyo wangu.
Ehe.
Na wewe ndugu, kwako unaye nani? Na wewe dada, kwako unaye nani? Ninaye Yesu ndani ya moyo wangu.
Ehe.
Ninaye Bwana ndani ya moyo wangu.
Hii mpaka mchukue. Eh.
Na wewe ndugu, kwako na wewe dada, kwako unaye nani?
Yes. Bwana mwangalia nyuma hao. Ndio watachukua malazi yenu. Mambo sasa badilika ni kazi. Wao mpaka taenda kucheki side.
Aliposikia ya kwamba nimeokoka, hata rafiki zangu walinigeuka, mimi siogopi, maana ninaye Yesu. Wazazi wangu wote walinigeuka, waliposikia ya kwamba nimeokoka, marafiki walinigeuka, mimi siogopi, maana ninaye Yesu.
Yeah, yeah. Yeah.
Ninaye Yesu ndani ya moyo wangu. Ninaye Bwana ndani ya moyo wangu. Na wewe ndugu, kwako unaye nani? Tena wewe dada, kwako unaye nani? Ninaye Yesu ndani ya moyo wangu.
Bwana mtupe moyo.
Ninaye Bwana ndani ya moyo wangu.
Hii yeah.
Na wewe ndugu, kwako unaye nani?
Pepo ni kweli.
Tena wewe dada, kwako unaye nani? Ninaye Yesu ndani ya moyo wangu. Ninaye Bwana ndani ya moyo wangu. Na wewe ndugu, kwako unaye nani? Tena wewe dada, kwako unaye nani?
Yeah. Yeah. Itakuwa makubwa, wewe ni Mungu. Unatenda makuu. Wewe ni mfalme wa amani. Isipokuwa huo wimbo. Unaona hii ni hii wimbo ya mwisho nimeomba hiyo. Hawaimbi mara moja. Wanaimba wapite, wamalize waanze tena mara mbili. Mmeona hapo vile nimewaambia? Mtaimba mmalize tena mnaanza upya mnapiga. Inapigana mara ngapi?
Lakini mpaka mmepea director wasiwasi, ataenda kufanya mazoezi tena. Ameona hapa mambo ka change. Alijaribu atasonga, lakini ameona na hatari. Kitabu chetu ni Isaya mlango wa 14. Nataka nione Yesu akitenda makubwa. Amen. Haleluya. Kwa inaonyesha dalili nzuri. Amen. Ninyi mlichange style, hata wenye waliagiza wakiwaona wataogopa, isipokuwa watu wa nyuma besi na wao watu wengi, kwa maana nitapigana nyuma na mbele, lakini ikachukuanga nyuma na mbele. Sasa nitawekanga tu hapo mbele, mmefaulu, wa nyuma wanatoa makilia. Sasa kuchunguza hapo na pesi pia, tafute kwa mmoja pale, kwa maana wote wanaimba tu kama nyinyi. Haya, ninashukuru Mungu kwa maana ikiwa conference ndio hiyo. Ninashukuru Mungu kwa maana kazi ya Mungu inaanza kutendeka. Nataka nikwambie Yesu tunapomzungumzia huyo, najua magonjwa yako ile ilikushika itakuacha. Amen. Haleluya.
Nasoma Isaya 14. Maana Bwana atauhurumia Yakobo, atamchagua Israeli tena, naye atawaweka katika nchi yao wenyewe.
Yes. Yaani atahurumia, atamchagua tena Yakobo. Amen. Nataka nikwambie Bwana atakuhurumia, atakuchagua tena. Amen. Mali uliyofungwa Yesu atasimama na atakuachilia. Amen. Nataka nikwambie uwe na magonjwa ya sukari, usiwe na wasiwasi, leta hapa, Yesu ataishusha chini. Ikiwa wachawi, Yesu atabomoa, itaenda. Haleluya.
Naye atawaweka katika nchi yao wenyewe, na mgeni atajiunga nao, nao watapatana na nyumba ya Yakobo.
Mgeni atajiunga nao na watampatana na nyumba ya Yakobo. Amen. Nataka nikwambie Yesu unapomzungumzia, Yesu unaposimama mbele yako, anaweza fungua kitu cha kushangaza, anaweza kuachilia maisha yako. Amen.
Amen. Nao na hao mataifa watawatoa na kuwaleta mpaka mahali pa wao wenyewe,
Yaani watawaleta mpaka bomao wenyewe, yaani mtaondoa mahali puko. Unajua watu wenye waliokoka kama wazazi wao wakataa kuwakataa. Mimi nilikuwa kwanza wazazi kunikataa nilipookoka. Amen. Sasa hiyo wimbo inaingianga ndani yangu sana. Haleluya. Walikataa kabisa, wakasema huyu mtu ameingia mahali pabaya. Haleluya. Lakini sikuogopa, ndio naona kasi. Amen. Sasa nikwambie Bwana akikurejeshea hilo ndio nyang'anywa. Haleluya. Mwingine akisema hutabarikiwa kwa jina la Yesu utabarikiwa. Na yule anatarajia kaburi yako itakuweko, Yesu atatoa kaburi yako umrudishie mwenyewe. Haleluya. Huyo aliye anafikiria tu wewe hautasonga, kwa jina la Yesu utasonga mbele.
na nyumba ya Israeli watawamiliki na kuwafanya matumishi wake na watakase katika nchi ya Bwana, nao watawachukua hali ya kufungwa watu wale waliowafungwa wao, na watawamiliki watu wale waliowaonea.
Yale hata waliofungwa, nataka nikwambie Bwana atamiliki kila kitu. Nataka nikwambie leo hii unaweza kuona Ibilisi anasema wewe huwezi songa. Nataka nikwambie utasonga. Nataka nikwambie utafunguliwa. Hata kama amefunga nyumba yako akasema utabarikiwa, nataka leo hii Bwana ashuke na kubariki. Watu wengine waone mkono wa Bwana.
Tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana na baada ya taabu yako na baada ya utumishi wa ule mgumu uliotumikishwa,
Yaani ulitumikishwa kwa ugumu, kila saa huwezi lala, mapepo inakusumbua, kila saa wanamchukia dhambi, kila saa wanataka wakuue. Nataka nikwambie, aliyetaka kukuua Bwana atamnyoshea mkono. Yesu amebadilisha mambo ni mapya. Amen. Taka maisha yako lazima ichange, hadi wako lazima akuogope. Huyo ni Yesu wa Nazareti.
Bwana atakupa raha, utatunga mithali hii juu ya ufalme wa Babeli na kusema, jinsi ulivyokoma mwenye kuonea, jinsi ulivyokoma mji ule mwenye jeuri.
Mwenye alikuonea nitakoma, mwenye aliyekuonea watakoma, yule aliyosema utasonga atakoma. Hata mji wa wachawi waliotembea kwenda pote, Yesu ataenda kutoa hiyo. Ikiwa wengine atasema oh, mimi ni nataka nikwambie wewe utatoka, na Yesu atatoka chini. Anaposimama juu utapona. Amen.
Bwana amelivunja gongo la wabaya, fimbo ya enzi yao wenye kutawala.
Yaani gongo la wabaya Bwana amefanya nini?
Amelivunja.
Haleluya. Wabaya waliokusumbua Bwana amevunja. Haleluya. Gongo lao litavunjwa. Haleluya. Yule aliyosema utabarikiwa kwa nyumba yako, watoto wako wasilete wakakula, kwa jina la Yesu wataleta watakula. Yesu atafungua nyumba. Haleluya.
Yeye aliyewapika mataifa kwa ghadhabu, kwa mapigo yasiyokoma, aliyewatawala mataifa kwa hasira, ameadhibiwa asizuie mtu.
Yes. Yes. Ameadhibiwa asifanye nini?
Asizuie mtu.
Ule mtu aliyokatalia kwako ati usifanye kitu, Bwana ataenda kumwacha. Haleluya. Maneno ya kukuzuia maneno yako, hataki watoto wako wasome, kwa jina la Yesu, Yesu ataenda kumfuata. Haleluya. Yeye atamwadhibu bila kumwacha. Amen.
Dunia yote ina starehe na kutulia, hata huanzilisha kuimba, na msunobari na kufurahia, na mierezi ya Lebanoni ikisema, tokea wakati ulipolazwa chini wewe, hapana mkata miti aliyekujia.
Hakuna. Ndio unapoona Bwana anasimama mbele yako. Nataka nikwambie, baada ya kuchekwa utabarikiwa. Baada ya mtu kusema tu atafika wapi, utabarikiwa. Mtu kufanya vitina vitina nitamtoka. Na baraka zako zitaenda kurudi kwako. Haleluya. Anasema wewe utageuza na upokee magonjwa kwa jina la Yesu, magonjwa itatoka yeye. Haleluya. Nataka nikwambie, umepokea ukimwi usiwe nayo shida, Yesu atakamua hiyo itaenda. Utabaki kuwa salama, Yesu yuko tayari.
Kuzimu chini kumehataharuki kwa ajili yako, ili kukulaki utakapokuja.
Yes.
Hawaamshi waliokufa kwa ajili yako, na walio wakuu wote wa dunia hawainui wafalme wote kwa mataifa watoke katika viti vyao vya enzi.
Watatoka katika viketi vyao. Ndio unapoona unastarehe, Bwana ataenda kuachilia maisha yako. Maana unapokaa Eribusa akode lete glory skapol ribo santari glory skato leva. Pale nataka Mungu anaposhuka afungue Bwana. Kwanza kitu nataka nikwambie, sitaki nione mtu akiwako kanisani sasa. Unako hiyo kitu. Amen. Sitaki kuiona kuanza leo. Ashuke na mtoto na peane. Haleluya. Haleluya. Nitaomba nikirudia nasema Yesu peana mtoto na peane. Hiyo ndio huduma nataka iwe sahihi.
Hao wote watajibu na kukuambia, je, wewe nawe umekuwa dhaifu kama sisi? Wewe nawe umekuwa kama sisi?
Wewe pia umekuwa dhaifu kama sisi. Wewe umechukuliwa kuwa dhaifu. Wewe umekuwa nini? Nataka nikwambie Yesu wa Nazareti, napomzungumzia huyo ikapote ya the glory skili line by power and the glory. Pale najua Mungu ni mkubwa. Haleluya. Msiogope. Kwa sasa waliokukataa, usiogope, unaye nani? Hata hiyo wimbo mimi najua qualify. Mtakunywa soda mrudie kama mtakunywa. Haleluya. Makula itakuwa ikishuka. Amen. Mnakula mnakifanya. Haleluya. Nataka Yesu asimame mbele yenu, muone kazi ya Mungu vile nataka kuendelea. Haleluya. Nataka imani yenu isimame kuweza kutoka kwa mlio. Amen. Nilisema hii kanisa kiwete akisimama haitaanguka, hata mtu atoroke itaendelea. Kiwete mwenyewe hakuna. Lakini mstari anafanya nini? Ile ni pepo, piga hiyo pepo. Leo ni pepo kupigwa. Hapa hakuna raha. Hakuna raha kwa pepo, ni kupigwa tu. Haliwezi kaa hapa kwa chini. Saa imefika ya kupiga bila msamaha. Nimesema yoyote aliyofungwa ataona ukuu wa Mungu. Bwana ameshuka kuyatenda mapenzi yake. Amen. Haleluya. Kufungwa kwako usiwe nayo shida, Yesu anaenda kufungua. Haleluya. Saa ni ya Mungu.
Fahari yako imeshushwa hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako funza ametawaswa chini yako, na vidudu vinakufunika.
Vitu gani vinakufunika?
Vidudu vinakufunika.
Ndio unapoona Bwana anaposimama mbele yako. Nataka nikwambie, Erikisanto Yesu anaposhuka lazima afungue mtu. Yesu anaposhuka lazima asifungue mtu. Nataka nikwambie kufungua kwako lazima ufunguliwe. Hata mtu asimame nyuma yako akuwekee makaburi, leo inarauliwa, wewe unainuliwa.
Jinsi ilivyoanguka kutoka mbinguni, ee nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliowaangusha mataifa.
Wewe ulioangusha mataifa, nyota iliyotoka mbingu. Nataka nikwambie Yesu huyo napomzungumzia aliangusha mingi. Nataka nikwambie maisha yako, mwingine anafikiria niogolee kaburi wapi? Leo kaburi yako inafunikwa.
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu cha kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini.
Yaani nitakaa kipande cha mlima. Ndio unapoona Yesu Kristo anapokaa ndani ya maisha yako. Najua mwanadamu anafikiria wewe ni rahisi, wewe utafunguliwa. Maisha yako itakuwa maisha ya ufunguo. Hata kama umekataa, hata kama umesema nini, hata kama wanakucheka, hata kama wanasema wewe uona watoto, wengine wanasema wana mbele na nyuma. Nataka nikwambie Yesu yuko mbele na nyuma na katikati yote, na watu upande hii atakulinda kila mahali, atakulinda kila mahali, atakulinda kila mahali. Haleluya!
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Yaani nitapanda mpaka niende juu nifanane na yeye. Nataka leo hii waliokataa utafanana na yeye kwa jina la Yesu leo hii. Hata kama waliweka kwa Freemason, Yesu atatoa Freemason. Hata kama waliweka kwa Ibilisi, Yesu atapiga Ibilisi. Hata kama walisema utakuwa na ndoto za mapepo, leo ni mwisho, Yesu anaenda kubomoa hiyo.
Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za miisho ya shimo.
Yes.
Wao wakuonao watakukasia macho, watakuangalia sana wakisema, je, huyu ndiye aliyotetemesha dunia?
Huyo aliyetetemesha dunia, utashuka mpaka kuzimu. Hata kama shetani alikuwa kuzimu, utashuka mpaka kuzimu. Yesu atakutoa huko, utarudi hapa. Roho wa Mungu atakaosema, Yesu atabomoa misingi ya mashetani wale waliokataa. Ibato keneni zile alipole msingi yale leo atakamayo wanaendelea. Hakuna siku shetani atacheza na mtu. Amen. Hakuna siku ibilisi atacheza na mtu. Haleluya. Kanisa linataka watu wabarikiwe na wafunguliwe, wamtumikie Mungu. Haleluya.
Wao wakuonao watakukasia macho wakisema, huyu ndiye aliyetikisa falme, aliyeufanya ulimwengu ukiwa, akaipindua nchi yake, asiyewafungua wafungwa wake waende kwao.
Yes. Yes. Wafungua wafungwa wao waende kwao, waliofungwa wafunguliwa waende kwao, wanaanza kumkatia maji. Nataka nikwambie Yesu wa Nazareti napomzungumzia huyu, ule anatakanga kukucheka au anasemanga tu wewe unaona afanye mada pia wewe utamwambia karibu nikupeleke kitu ufanye. Haleluya. Aliyosema tu kazi yake ni kupambana na maisha yako. Nataka leo hii Yesu apambane na maisha ya mtu. Haleluya. Huyu anapopambana na maisha yako leo hii Yesu aenda pambane na huyo mtu.
Wafalme wote wa mataifa wametwikwa wote kwa heshima, kila mmoja ndani ya nyumba yake mwenyewe.
Walifika wafalme wa dunia kwa nyumba ya heshima, kila mtu kwa nyumba yake. Lakini nataka kuambia Yesu huyu akone mtari poreni saba maisha bila pale anapoingia yeye ataokoa kila mtu. Hata kama umekuwa ndani ya bahari utaondolewa juu. Haleluya. Hata kama umekuwa mtu unasema vitu vyangu havisongi, kwa jina la Yesu vitasonga. Haleluya. Kuna mwenye anasema ona mimi nakanajifanya, utajifanya kwa heshima.
Utaona Mungu akikupa, utaona Yesu akileta vitu. Nataka nikwambie, baraka yako inafuatana na mapenzi ya Kristo ndani yako. Kuanzia leo hii, unapomfanyia Mungu kitu, ujue na hiyo kitu lazima akurejeshe. Hiyo kitu lazima fanye.
Wafalme wote wamezikwa kwa heshima, kila mmoja ndani ya nyumba yake mwenyewe, bali wewe umetupwa mbali na kaburi lako kama chipukizi lililochukiza kabisa, kama basi na wale waliouawa, wale waliochomwa kwa upanga, wale washukao mpaka misingi ya shimo, kama mzoga uliokanyagwa chini ya miguu.
Yes. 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 Wewe umetupa mbali, si kama wafalme wale wanazikwa. Nataka nikwambie Yesu huyu Elisa ambaye yeye ni mtu tofauti. Amen. Yesu anaweza kufanya watu wengine waanze kukuangalia. Amen. Ukipita umevaa nguo nzuri, kesho nyingine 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 nyingine, wewe Jumatatu na Jumatatu. Amen. Sasa Yesu atakuwa amekuangalia. Amen. Ya Jumatatu ya Jumanne na kila majira ndio ukitembea unasema, "Hey, huyu msichana siku hizi ametoka, kumbe ni mwanamke." Bwana asifiwe sana. Kwa ajili ya kubadilika unakula hata nyumba yako unacheka kwa siri. Unajua mtu mwenye amebarikiwa asicheka sana. Anafanya hata kukula inakusa. Yes. Amen. Sasa akiandika hilo wewe unacheka moja moja. Anasema kuna wako chai utasikia vizuri. Unapoona Yesu wa Nazareti huyu anapoingia ndani ya maisha yako, vita viko juu yako, majaribu iko juu yako, lakini nataka nikwambie kwa jina la Yesu itaisha. Majaribu shetani anapoenda kupigana nao, nakwambia atakuacha ataenda. Na kama walikuvalisha milima hiyo itatoka kwa jina la Yesu, fanya nini? Iende. Hata kama wanasema vitu vyako usiuze, nataka nikwambie mwenye nasema usiuze, yake ndio yote, yako anza kuuza leo. Haleluya!
Wafalme wote wa mataifa wamezikwa wote kwa heshima, bali wewe umetupwa mbali na kaburi lako, hautaungamanishwa pamoja nao katika mazishi, kwa maana ameiharibu nchi yako, amewaua watu wako, kizazi chao watendao uovu hakitakatwa milele.
Kizazi kile kinaleta bomba amekiua chote. Ninataka nikwambie, huyu aliyesimama mahali atapelekana kwa majini, majini itaenda.
Amen.
Haleluya! Huyu aliyekataa wewe mwanamume akukataa, mwanamke wako mwanaume anaenda kutubu. Amen. Huyu aliyofanya mume wako amefungiwa nje, kwa jina la Yesu atarejea nyumbani. Na kama walimsukuma nje, ile pepo litamtoka, yeye atarudi kwa nyumba kuenda vizuri. Haleluya! Hiyo ndio huduma tunaanza sasa.
Fanyeni tayari machinjo kwa watoto wake kwa sababu ya uovu wa baba zao, wasije wakainuka na kuitamalaki nchi na kuujaza miji uso wa ulimwengu.
Yaani wale watu wachafu watachinjwa na watoto wao. Ndio unapoona Yesu anapokaa ndani ya maisha yako. Mimi sielewi. Yesu tunapomzungumzia ni Yesu wa Nazareti yule mkubwa. Amen. Sasa nikwambie, kikaa mbele yako kila mtu anafunguliwa. Zile zote ulio nazo zinaisha, kazi ya Mungu iendelee.
Nami nitainuka nishindane nao, asema Bwana.
Yes. Nitainuka nishindane.
Asema Bwana wa majeshi.
Asema Bwana wa majeshi, nitainuka nishindane nao. Wale wanaoshindana nao, Bwana wa majeshi atainuka, atashindana nao.
Nitainuka nishindane nao, asema Bwana wa majeshi, na katika Babeli nitang'oa jina la mabaki, mwana na mjukuu, asema Bwana.
Nitang'oa mabaki waliobaki hao, mwana na mjukuu wake. Yesu anaposimama mbele yako, nataka nikwambie maisha yako ni mazuri, maisha yako itabarikiwa. Nataka nikwambie ukiwa hapa sasa uwe na wasiwasi, utabarikiwa. Amen. Yesu atakubariki. Asikuache vile ulivyo. Amen. Nataka nikwambie saa ya Mungu ikitimia, mtayaona makuu ya Mungu. Ndiyo hii sasa.
Tena nitaifanya hiyo nchi kuwa makao ya nungu na masiwa ya maji, nami nitaifagilia mbali kwa ufagio wa uharibifu, asema Bwana majeshi.
Atafagia ni uharibifu, hatafagia mashetani iliyowafunga yote, hatafagia wale wanaokuendea kwa waganga, hatawafagia wakienda huko wasirejee tena, wakienda kwa waganga wapaki pande ile.
Ufagio wa uharibifu.
Bwana atawafuata na rungu, hatawapiga, wataenda pande hiyo.
Bwana wa majeshi ameapa akisema, hakika yangu kama vile vilivyo asilimia ndivyo vitakavyokuwa, na kama nilivyokusudia ndivyo vitakavyotokea.
Yes. Vile ninapotimia ndio hiyo mtakayosudia, Bwana atakutokea, hatakutokea wewe kama mtumishi wa Mungu. Amen. Nataka nikwambie kwa kanisani, wacha wasiwasi, vyote vitapita. Majaribu ya magonjwa yasikutishe, maafa ni uponyaji. Amen. Haleluya. Niliwaambia nikiwa hapa Yesu aliponya corona. Haleluya. Watu wa Safari wakaniuliza wamefunga Nairobi, wasifunga hapa. Mimi nikawaambia halitafika hapo. Itabaki Nairobi tena wafungue. Sasa watu wa Safari wauliza juzi, Nairobi walifungulia tu kwa. Wewe ni nini? Nimejua mtu tajiri kazi yake ni kucheka. Acheke sana. Huwezi pata tajiri akifanya. Hata kukula na kula kufanya nini? Akitoa mangozi ya kuku akiweka chini akikula nyama nzuri. Huyo ni tajiri. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe watu wacha kangozi kuku ndio anaingiana sasa. Haleluya. Yesu anapeleka anapofufuka mbele yako na kusimama. Nataka nikwambie baraka waliokunyang'anya utarejeshewa. Zile vitu waliokunyang'anya yote utarejeshewa. Zile waliosema mauti waliokuweka itarudia wenyewe. Waliosema wewe utatembea kwa jina la Yesu, utatembea na ufanye kazi yako.
Kama nilivyokusudia ndivyo itakavyotokea, kwamba nitamvunja huyo Mwashuri vipande vipande katika nchi yangu.
Nitamvunja Mwashuri huyo. Huyo pepo aliyokatalia kwako, Bwana atamvunja vipande vipande, atoke kwako, hata kama ina nyoka itaenda. Wamekuwekea hapo nyoka inakutishatisha. Hatuna nini. Tumemalizana naye. Bwana asifiwe sana. Chingira katere mundu akola. Yesu ataenda akasimamisha mdomo wake na kusema afunguliwe. Amen. Sasa nikwambie hakuna lisilowezekana kwa mwanadamu haiwezi, lakini kwa Bwana inawezekana. Anaitwa Bwana wa majeshi.
Nitamvunja Mwashuri vipande vipande katika nchi yangu, na juu ya mlima wangu nitamkanyaga chini ya miguu yangu.
Yes.
Ndipo nira yake iliyo juu yao itakapoondoka, na mzigo wake utatoka mabegani mwao.
Yaani mizigo itafanya nini?
Itatoka mabegani.
Mizigo waliokutwika itakutoka mabegani mwako. Haleluya. Unahangaishwa. Mizigo waliokuwekea inarejea kwa mwenyewe. Niliwaambia juzi, nilikemea duka la mtu walikuwa wameiba. Akaniletea kitu kanisani nikakemea. Akasema baba, wewe hao wanataka waone. Kaniambia wale atoa wasimu. Alipokuwa wasimu tena wameniletea. Sasa sasa nitafanyaje? Ameingia ananiambia chuma hizi tunakatana zinaingia. Chuma hizi tunakatana. Kuja kuombea chuma hizi tunakatana zinaingia. Sasa nasema ile vitu anafanya. Sasa nikashinda nikamwambia Mungu, Sangorobiti paradise beach nimeona mkono wako Baba sana inanyamaza. Lakini naomba kwa nguvu. Hata wewe ukiniona unasema hivi jamaa naomba kwa nguvu, lakini hakuna. Nimeambia huyu mtu mbaya anaingilia na watu baya. Mkono ndio hii. Naambia Mungu wewe ni mzuri. Mungu ni mzuri. Amen. Haleluya. Ukimkemea tena wanakuletea. Tuna mtu.
Hakuna. Ufunuo huu ulikuja mwaka ule alipokufa mfalme Ahazi.
Yes.
Usifurahi e Mfilisti pia wote, kwa sababu fimbo ile iliyokupiga imevunjika. Maana katika shina la nyoka atatoka fira.
Yaani jina la nyoka itatoka nini?
Fira.
Ninataka nikwambie yeyote aliyokufungia utafunguliwa. Haleluya. Nataka nikwambie maneno niko nayo wasiwasi hiyo itaisha. Yesu anasema akinyosha mkono hakuna anaweza kufanya nini? Kugeuza.
Maana katika shina la nyoka atatoka fira, na uzao wake ni choka na moto arukaye.
Yes.
Nao walio maskini kabisa watakula,
Walio masikini watafanya nini?
na wahitaji watalijaza salama.
Yaani watalijaza salama kwa maana walio masikini. Unataka nikwambie tuna mtu wa TB huyo unaweza kumpeleka boma la mtu sayari aombe. Wale wa Nairobi wote. Nasema kuja umuone kwa ofisi. Masikini watajazwa. Mimi niliingia kila mahali yangu. Huko.
Tulipambana hata kwa vichaka, lakini tuende tuifikie masikini. Amen. Paulo akaniuliza, ati kweli wale watu wanaitwa special wanaweza enda vile wewe unatembea? Nikamwambia ni mimi niko kama hao. Mimi kazi yangu nikuja kwa ajili ya habari ya masikini na kufanya watu wajue Mungu. Wachao wale watu waliodhulumiwa waende kuinuliwa wapi? Juu. Watoto wenu waliofungwa wapate kufanya nini? Peke yake.
Nami nitatia shina lako kwa njaa na mabaki yako watauawa.
Yes.
Fikayo e lango lia e mji ulio e Mfilisti pia wote umeyeyuka kabisa.
Wameyeyuka kabisa Wafilisti. Ndio unapoona Ufilisti ulio ndani yako utayeyuka, hata kama nani akatae utayeyuka.
Maana moshi unakuja toka kaskazini, wala hakuna atakayechelewa katika majeshi yake.
Yes.
Wajumbe wa mataifa hilo waletewe chibukani.
Yaani wajumbe wa mataifa walete jibu gani? Ndio unapoona Yesu unapomzungumzia, yeye anaokoa na anagusa. Amen. Haleluya. Iko kama mwanamke aliyeishi na mwanamume. Kutoa siri yake ni rahisi. Na sisi nikwambia hapo. Acha niseme, lakini usiwaambie. Kama bwana yake anakojoa kwa matandiko, unampenda, unaweza ambia mtu utafanya nini? Unaanika matandiko tu. Kila asubuhi unatawanga. Mwana unaona ananga nomeza ni msanii. Amen. Sasa siri ya mwanamke hapana cheza nayo. Huyo ndiye analinda boma yote. Amen. Hiyo ni siri kubwa, hawezi ambia mtu. Amen.
Wachumbe wa taifa hilo waletewe habari gani ya kuwa Bwana ameiweka misingi ya Sayuni, na ndani yake wale walioonewa katika watu wake watauona kimbilio.
Yaani wale walioonewa wataona nini? Pigia Yesu makofi. Walioonewa wataona nini? Kimbilio. Na kimbilio itakuwa Yesu wa Nazareti. Anapomkimbilia utaokolewa, utawekwa huru, maisha yako itachange. Amen. Haleluya. Shangilia Yesu, haleluya. Hiyo ndio utukufu wa Mungu anaowapa nyinyi. Lakini mimi hapa niko kwa watumishi wa Mungu. Mimi leo sina nguvu, nguvu yangu iko mission, ndio naweza ongea, lakini hapa mna masikio ya kusikia. Amen. Najua tuliongea na Dennis jana, nikamwambia sina shida na huduma wake. Huduma wake kama anabadilisha msingi alianza ndio makosa, lakini atumie huduma yetu vile tulianza na yeye. Amen. Atende vile tulianza na yeye. Akiongeza kingine hatuwezi kubaliana, tutakubaliana kama yetu ile yenye tulianza na yeye. Msingi tulianza naye wangapi? Kama naongeza kingine, nimesema hiyo nyingine. Kama hujaongeza, kanisa uko huru kuingia. Mna masikio? Wahaulu wa malanene.
Wewe ni Baba, wewe ni baba yangu. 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 Inua mikono, useme ni Bwana. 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 Wewe ni Baba, wewe ni
Wewe Jehova Jireh, wewe ni baba yangu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Wewe Jehova Shammah, wewe ni baba yangu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Inua mkono kama tuombe. Baba aliyejaa neema kuliko na weza, Baba Mtakatifu ndiyo mwema.
Ndio Bwana.
Kabla sijaomba nashukuru wewe ni Mungu.
Yes.
Sijaomba najua watoto wako wako mbele yao.
Ndio Bwana.
Wengine Baba miili yao ni magonjwa tu. Wengine ukiangalia miili yao Baba yangu. Kwa ajili ya huruma wako kila mtu mfungue leo. Waliokuwa wamefungwa Baba fungua leo. Ikatalesa mbesi tampa. Ilienzi ikisha mpai. Iba yote leo sasa mai ona ndio ikatolewa. Basi wewe ni Mungu.
Ndio Bwana.
Wewe ni Yesu. Baba yangu tute mikono yako. Kila mmoja apokee mkono kutoka kwako. Na kila mmoja afunguliwe kulingana na shida zake. Waliokuwa wagonjwa. Peace and time. Fire. Ibili and pa. Yeah. Ibili and pa. Wewe ni Mungu. Baba wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Kaka leo waliofungwa Bwana wapata uhuru wa kufunguliwa. Wakuwa wamefungwa na shida zake. Yesu mfungue leo hii. Waliofungwa na wachawi na waganga. Waliofungwa na majini. Baba piga hiyo Bwana. Bwana hiyo. Bwana hiyo wachawi. Bwana. Yeah. Yeah. Wewe ni Mungu. Waliotegewa mitego. Rarua hiyo mitego. Waliotegewa na mitego hawana amani nyumba zao. Wakikaa nyumba zao ni shida tupu. Waliowekewa mambo mengi, Yesu wafungue leo. Waliofungwa na mapepo, ng'oa hiyo mapepo. Hiyo magonjwa, ng'oa hiyo magonjwa. Hiyo piga. Ibilisi, wana wa Ibilisi, piga hiyo kilima chini. Pepo iliyokatalia watu, piga. Ndoto mbaya. Ya! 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 Farao lile naenda. Wewe ni Mungu. Funga hiyo misambwa. Ng'oa misambwa. Nguvu za misambwa ng'oa hiyo. Ng'oa misambwa ndani ya watu. Ng'oa uchawi ndani ya watu. Wachilia mkono wako Bwana. Wachilia Yesu. Nyumba zilizo na amani. Hiyo pepo kemea hiyo. Hiyo mapepo piga. Magonjwa disobedience. Olo yemane vigilance of sensi. Mapaka ngozi kinenzenzo glory jimene. Yeah. Pigini kusudi leba sasa glory Baba. Wewe ni Mungu. Wewe ni Yesu. Tembea Baba. Gusa watu hawa. Fungua biashara yao. Fungua kazi zao. Iliyofungwa na watu fungua. Magonjwa unaposema imeandaa. Hata hiyo magonjwa haina gani. Yesu, piga hiyo magonjwa. Piga hiyo. Piga hiyo Yesu. Pepo ya kumaliza watu nguvu. Piga hiyo pepo. Piga kwa jina la Yesu. Piga hiyo. Piga hiyo. Yeah. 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 Ibada mtana wa Baba. Ni mwana wa Mungu. Nataka siku ya leo. Walio na shida, hata watoto wao hawana amani, boma zao watoto wao wamefungwa. Yesu wafungue. Waliowekwa katika gereza, Yesu wafungue. Fungua watu, fungua, fungua nyumba zao, fungua, fungua watoto wao. Magonjwa hiyo kemea hiyo. Laana ya ukoo pamoja
Uwezo wa Bwana.
ipisa kato pimele sata.
Apolensi tori inampai ingeneza lori jamaa. Olo bisapole. Olo bampo apalawa isogolo mesidi la mbadala. Ya pinsa parambari kuzara baba mandolo. Najua leo hii Roho wa Bwana, najua baba yangu uko katika mkutano huu, kila mtu unapoangalia, wachilie watu hawa, wachilia kila mtu, wachilia aliyofungwa, wachilia aliyofungwa na mapepo, wachilia aliyofungwa na magonjwa, wachilia magonjwa ya tumbo, kemea pepo ya maji ndani ya tumbo, punja hiyo, piga hiyo, piga ng'oa hiyo leo. Wewe ni mwana wa Mungu. Nashukuru Yesu wa Nazareti. Baba umeasili mji huu. Nasema asante. Nasema naona kazi nzuri. Baba, nuru iliyoshuka. Baba inang'aa kwa kanisa. Nasema asante. Asante Yesu. Inua watu hawa kuanzia leo. Vikwazo hiyo piga. Piga. Fitina ya mashetani. Kemea hiyo. Najua wewe ni mwana wa Mungu. Sina swali lingine leo. Utukufu urudie mbinguni.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Maisha yako kwa Bwana ni kama mlima Sayuni, hayatatikisika milele daima.
Yesu sasa. Yesu sasa ni saa mbaya. Kwa damu ya Yesu. Vunja madhabahu. Jina la Yesu. Vunja madhabahu. Jina la Yesu. Piga hiyo huyo mtu alikuwa anapigana huyo. Piga yeye. Jina la Yesu. Piga huyo mtu aende. Jina la Yesu. Kanyaga huyo mtu aende. Jina la Yesu. Piga hiyo madhabahu. Pa. Piga hiyo madhabahu. Piga madhabahu ya vita. Piga. Piga madhabahu ya ukoo. Piga ya kivita. Piga mama. Bomoa ya yao. Ajoka jua. Bomoa ya vita. Piga hiyo vita. Piga hiyo madhabahu. Ng'oa. Ya. Piga. Piga. Masana hiyo vita. Piga hiyo madhabahu masana. Rarua hiyo madhabahu. Rarua sasa.
Abaraba, abaraba.
Oh, Jesus kama
Kiko. Piga madhabahu hiyo. Hiyo ilikuwa ya ngumi, ilikuwa ya kupigana. Hiyo madhabahu ya kupigana. Piga hiyo madhabahu hiyo. Piga hiyo madhabahu hiyo ya muziki. Madhabahu ya muziki, piga hiyo muziki. Piga hiyo raha ya dunia. Piga hiyo muziki. Piga hiyo madhabahu. Bomoa yote. Bomoa ya raha. Bomoa ya raha hiyo. Bomoa hiyo madhabahu. Piga madhabahu. Piga yote. Wewe ni Mungu. Ng'oa sasa. Piga. Ndio hiyo sasa. Wamesanya yote. Ni ya mume wako. Sasa malizana naye. Wale wasiosoma, watu wasiosoma hao. Piga hao watu. Piga hao watu. Piga hao watu. I, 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 I. Piga hao watu. Piga hao watu. Eh, eh. Piga hao watu. I, I. Piga hao watu. He, he. Piga hao watu. He, he. Piga hao watu. Pi, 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 pi. Ah, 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 ah. Wewe ni Mungu sasa. Baba umeweza. Umewezwa sasa. Baba umeleta kila miungu.